Somo la 10. Sherehe. Juma linalofuata, wajumbe wote wa kikundi na familia zao wanakusanyika nyumbani kwa San Aung kusherehekea kumalizika kwa pepo nyanana za uthibitisho. Sao Tu haswa anafurahi kuwa kwa uwepo wa wazazi wake na Pamu, mjomba Wen na mama mdogo Kla wanakuja kuungana nao. Kila familia imeandaa chakula maalum cha kutumia pamoja. Kule ameoka mandazi ya kitamaduni. Sao Tu alipoyala yanamkumbusha mbali. Mama yake alikuwa akiyapika katika kambi ya wakimbizi na kuyauza katika soko la kijijini. Wanapomaliza kula, Min Jao anasimama na kumkaribisha kila mmoja. Tunafurahi sana kuwa ninyi nyote mmejiunga nasi leo. Tuliunda kikundi chetu yapata miezi kadhaa iliyopita. Tangu wakati huo, tumemaliza kitabu cha kwanza cha programu ya uwezeshwaji wa kiroho wa vijana chipukizi na kuanza mradi wa huduma kwa kupanda bustani ya mboga mboga. Tunatarajia kutoa mavuno kwa familia za ujirani. Kitabu tulichojifunza ni kuhusu uthibitisho, anaendelea kusema. Wahusika wakuu wote ni vijana kama sisi. Wao wanafikiria kuhusu mustakabali wao na jinsi ya kuishi maisha yenye mafanikio. Kadri hadithi inavyoendelea, wanaona jinsi kama wakifanya kazi ya kufanikisha malengo stahiki, wao wanapata uthibitisho katika juhudi zao na wanapokea msaada mtukufu. Tumejifunza kwamba sharti tufanye vivyo hivyo. Muda wetu wa pamoja umekuwa wenye kujaa furaha. Kwa leo, kila mjumbe wa kikundi ameandika aya moja au mbili ili za kushiriki nanyi. Halafu anamgeukia mjomba Wen na anasema, tuna furaha sana kuwa uko pamoja nasi. Ninaweza kukukaribisha kusema maneno machache kabla hawajaanza uwasilishaji. Ni furaha kwetu kuwa hapa, mjomba Wen anasema. Kla na mimi tumejua kuhusu kikundi hiki cha vijana chipukizi kwa muda kidogo sasa. Vipo vikundi vichache kama hivi katika ujirani wetu. Sote tunahitaji kuwa na uhakika kuwa juhudi zetu za kupata malengo stahiki zitavutia uthibitisho mtukufu. Ulimwengu unaendelea kuwa mahali penye vurugu zaidi na zaidi. Mapigano, utovu wa usawa, utovu wa haki sasa vipo kila mahali. Watu wanakimbia kutoka nchi zao za kuzaliwa. Sisi pia tulikuja katika nchi hii kama wakimbizi. Wakati mwingine mambo hayakuwa rahisi, lakini tunajitahidi sana kuwa raia wazuri wa nchi yetu mpya. Bila shaka, dunia ni nchi moja na sisi sote ni raia wake. Tunapaswa kuungana na kufanya kazi pamoja kwa ajili ya uboreshaji wake. Katika utamaduni wetu tunathamini ushirikiano. Tunajua jinsi ya kusaidiana mmoja kwa mwingine. Mpwa wangu, Sao Tu, alikuja kwetu kama miezi miwili iliyopita. Alikuwa amekata tamaa na mwenye huzuni. Sasa tunaona furaha imeingia moyoni mwake. Lipo teuzi ambalo ningependa kushiriki nanyi. Halafu husoma Majaribu ambayo hushambulia kila hatua yetu, huzuni zetu zote, maumivu, aibu na majonzi, huzaliwa katika ulimwengu wa kimwili, ambapo ufalme wa kiroho kamwe hauleti huzuni. Mtu anayeishi na fikra zake katika ufalme huu hujua furaha ya siku zote. Hii haimaanishi kuwa mtu kama huyo kamwe hatajua huzuni. Ni kwamba matatizo ya ulimwengu huu yatagusa sehemu ya nje tu ya maisha yake, sawa na bahari, vina vitakuwa shwari. Mmoja mmoja kwa zamu, vijana chipukizi wanasimama na wanaongea. Mai Thao anatangulia akifuatiwa na wengine wawili. Halafu ni zamu ya Sau Tu. Kwa sababu fulani hana wasiwasi wala haoni aibu, ni mtulivu. Ameyafikiria sana maneno ambayo yeye alikuwa amechagua na amepokea msaada kutoka kwa Min Jau kueleza mawazo yake vizuri. Yeye alianza, sisi ni vijana, lakini tunaweza kuleta tofauti kubwa katika ulimwengu huu. Tunahimiliana mmoja mmoja kwa mwingine na tunakuwa pamoja. Nina uhakika na nguvu ya urafiki. Tunafanya kazi kwa upatano kusaidia familia zetu na jumuiya. Sisi ni matunda ya mti mmoja. Mimi nina uhakika wa uwezo wa umoja. Tunajifunza na kupata ujuzi. Mwangaza wa ujuzi utaturuhusu kuona. Mimi nina uhakika wa nguvu ya ukweli. Sisi lazima tufanye kadri tunavyoweza kupata malengo bora. Tunapofanya hivyo, milango inafunguka. Nina uhakika wa nguvu ya uthibitisho. Sisi tunapomtumaini Mungu, tunakuja kufahamu furaha. Furaha hutupa mabawa. Furaha hutupa mabawa. Katika nyakati za furaha, uimara wetu huwa wenye uwezo zaidi, akili zetu makini zaidi, na uelewa wetu ambao haukufunikwa. Furaha hutupa mabawa ya kuruka. Furaha hutupa mabawa ya kuruka. Furaha hutupa mabawa ya kuruka. Furaha hutupa mabawa. Katika nyakati za furaha, nguvu zetu hukua katika uwezo. Katika nyakati za furaha, akili zetu huruka. Katika nyakati za furaha, uelewa wetu unang'aa. Furaha hutupa mabawa ya kuruka. Furaha hutupa mabawa. Lakini huzuni ikitutembelea, huzuni ikitutembelea, sisi tunadhoofika, nguvu zetu huondoka. Umaizi wetu unafifia, mawazo yetu hugeuka kuwa kijivu. Hata hivyo, furaha hutupa mabawa ya kuruka. Furaha hutupa mabawa. Furaha hutupa mabawa ya kuruka. Furaha hutupa mabawa. Katika nyakati za furaha, uimara wetu unakuwa katika nguvu. Katika nyakati za furaha, akili zetu huruka. Katika nyakati za furaha, uelewa wetu ni mwangavu. Furaha hutupa mabawa ya kuruka. Furaha hutupa mabawa.